Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kitchen. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine.
Yeah. Jamani, mambo vipi? Leo ni siku nyingine nzuri, tukutane hapa tuongee. Unajua leo tunaongea vitu vya maana sana leo. Lakini bwana wangu, kipindi kilichopita niliwaelekeza jinsi ya kuhudumia ngozi. Unajua kila mtu anapenda kuambiwa umependeza, wewe ni mzuri, una tumacho tuzuri, mashallah, kangozi, mashallah, Mungu amekujalia. Waislamu wanasema mashallah. Kila mtu anapenda asifiwe, hakuna asiyependa kusifiwa. Na ukisubiri ufe ndo usifiwe, rafiki yangu, tutakusifia kwenye jeneza kama wewe ni Mkristo. Maanake wanatengenezwa siku hizi kama wanataka kuamka. Kwa hiyo mimi napenda nisifiwe nikiwa niko hai. Jua kipindi kilichopita niliwaelekeza kidogo. Sasa ninataka niwape ofa. At least uwe na hiki kitu, hivi vitu vitatu kwako, ikiwezekana pia na cleanser. Ukiwa na hivi vitu vitatu utanawia hii kama sabuni yako. Ukimaliza kunawa, ukikausha uso wako na kitambaa kilaini, unakuja kwenye hii. Nisikilize na uniangalie. Unaispray usoni vizuri kama nilivyofanya mwanzo, unaisambaza. Ukishaisambaza, unakuja kwenye serum. Serum ni ya muhimu kwenye ngozi yako. Serum ni ya muhimu, ina kazi yake, na hauwezi kupaka serum peke yake ukasema inatosha. No. Unaisambaza vizuri. Niliwaelekeza hapa, nataka niwaelekeze tena. Haya. Ukimaliza unachukua rejuvenating. Hivi vitu vyote vitatu ni 70,000, lakini ukipiga simu kwa hizi siku tatu utavipata kwa 50,000. Ni siku tatu tu. Nimejisacrifice. Pate mimi hasara lakini upendeze. Unakuja kwenye rejuvenating. Unaiweka kwenye mkono wako, unakwenda kuiapply kwenye ngozi yako ya uso taratibu. Sasa hapa nataka kuongea na wale ambao wana makunyanzi, wana wrinkles, ngozi haijanyooka. Sasa ukishakuwa umeisambaza vizuri kwenye uso wako, imeenea vizuri kila mahali. Haya, niangalie rafiki yangu. Vidole vyako hivi kwenda kutoa ule mkunjo ulioko chini ya macho, na wengine wanakuwaga wamevimba pia pale. Unakwenda 1, 2, 3, 4, 5 kwenye macho. Tunanyoosha hapa pamoja na kwenye macho. Huku kunakuwaga na mikunjo sana. Mtu akismile panajikunja kunja. Kwa hiyo nakwenda kuchukua vidole vyako 1, 2 mpaka 5. Ukimaliza tunakuja hapa. Watu wanazeeka hapa kwenye pua. Pua yani pana hii ngozi inakuja inajikunja kwenye pua. Tunakwenda kusambaza 1 mpaka 5. Tunakuja kuinua mashavu. Watu wengine wanakuwa mashavu yao yameshuka, anazeeka kwa shavu linashuka. Unafanya nini ili shavu lako liweze kuendelea? Upate cheekbones. Kama hauna hizi cheek, hizi zinaitwa cheekbones. Unakwenda kupaka ukipandisha. Unahesabu inavyotakiwa. Tunakuja kwenye shingo. Watu wengi wanazeeka shingo, akifanya hivi ana miaka 40 tu, akifanya hivi shingo mchele mchele, yani imeshakuwa na makunyanzi ya kutosha. Unakwenda kupandisha shingo yako. Haya mambo wanayaweza wenye ngozi nyeupe. Sisi tuko busy to the extent, tuko busy mno, hatupati muda wa kuhudumia ngozi zetu. Mtu aende bafuni ana mask, ana scrub, anajua leo ni siku ya scrub, leo ni siku ya mask, leo ni siku ya nini. Kwenye ngozi yako ya mwili wako, huo ni uso tu. Mimi ngozi yangu naipenda na ninaihudumia, tena naihudumia vizuri sana. Kwa hiyo ukimaliza, Sambaza nani yako kwenye uso vizuri, na unapojipaka paka ukiwa unavuta ngozi yako. Kwenye macho unaweza pia ukafanya. Hebu angalieni ngozi yangu inavyopendeza. Angalia ngozi yangu inavyopendeza. Naipa muda, najipa muda. Ukiacha kuipa muda ngozi yako ukajipa muda wa bia na nyama choma rafiki, ngozi yako itabaki na kudai. Thank you, tunaendelea tupate tangazo kutoka Jambo, halafu ninarejea. Leo nina mambo mazuri sana. Leo nina mambo mazuri. Nina mishuhuda. Ninarudi.
Je, unajua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Ya, asante. Nadhani tumetoka kwenye session sasa ile ya chup chup ya kufanya ngozi itaradadi. Tunarudi hapa tuongelee afya. Kwanza nawashukuru sana Jambo Food Product jinsi ambavyo wanaendelea kutufanya tunakuja kwenu tukiwa tunajimwamba fai. Tunaleta elimu ya ngozi pamoja na ndani. Sasa hapa ninarudi na elimu ya ndani. Mama unayenitizama, kaa karibu na watoto wako. Mtoto akikwambia mama, mgongo unaniuma, usipuuzie. Mama, kiuno kinauma, usipuuzie. Mama, nikiingia hedhi ninapata changamoto, usipuuzie, kwa sababu ipo siku atakuwa mkubwa, atakosa kupata mtoto. Changamoto inakuwa imetokana na hedhi yake ilikuwa ikimsumbua akiwa mdogo. Kwa hiyo chochote anachokwambia mtoto, jaribu kumsikiliza, muulize maswali, ikiwezekana mpeleke kwa daktari, daktari aongee naye ili aweze kuondokana na changamoto. Kuna watoto ambao wako kuanzia darasa la 6 mpaka kidato cha 4, cha 6 na kuendelea huko vyuoni, wanaumwa sana migongo.
Yawezekana alianguka akiwa mdogo, hujui. Na watoto wengi wanaanguka lakini huwa hawasemi. Kwa unakuta mtoto yuko shule anaumwa mgongo balaa. Nasikia wengine wanaenda mpaka na pilo, yani wanaweka pilo nyuma, mto yani anauweka nyuma ndo aweze kukaa vizuri asome. Wengine wanavaa mikanda, bado ni watoto. Hebu mtu mzima afikiria mgongo unavyokuuma, alafu mtoto ndo aume ule mgongo. Wiki hii tumepata wagonjwa wengi, lakini kati ya wale wagonjwa tuliopata nilikutana na mtoto mzuri sana anaitwa Eliza kutoka Kigoma. Eliza alivyofika, wakati na ananihadithia jinsi ambavyo anaumwa, ameshatembea mahospitali mengi, alishaenda mpaka nje, babake amehangaika naye. Baba Eliza, Mungu akubariki sana. Lakini bado akawa anaumwa sana. Daktari akamwambia inabidi kila siku unakunywa dawa za maumivu. Kwa hiyo Eliza akawa anakunywa dawa za maumivu kila siku, ambazo bado ukinywa sana dawa za maumivu ni sumu unajaza mwili. Kwa hiyo kilichotokea, wakawa wameona kipindi chetu, wakafunga safari, akaja na mamake Mwanza na tulimpokea. Nilikuwa naongea na Eliza, machozi yanamtiririka. Nikamwambia Eliza, unamwamini Mungu? Ndiyo, lakini naumwa. Yaani ile naumwa, machozi. Nikamwambia daktari alisemaje? Daktari hata waniambii vya maana, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini mimi naumwa sana mgongo. Na alikuwa anatembea ana bend. Anyway, nitazungumza na yeye pamoja na mama yake, utawasikia. Lakini pia kuna mgonjwa mwingine ambaye tulimpata, yeye ametokea Musoma au Nzega. Familia yake iko Nzega, lakini yeye katokea mkoa wa Mara. Familia ya upande wa kaka zake na dada zake wengine na wazazi wake, lakini akatokea kwa mume wake Mara. Alikuja hawezi kugeuka, hawezi. Anaenda kama robot, mzima mzima, anarudi mzima mzima, kitu kikianguka chini anakiokota, yani kwa tabu kubwa. Nikamuuliza una changamoto gani? Akaniambia mimi kilichonileta kwako dada ni hii shingo. Shingo yangu haigeuki. Nikamwambia sasa mbona sio shingo tena unageuka mzima mzima? Anyway, nikamwambia naomba tukafanye kipimo cha MRI au CT scan au X-ray. Akasema uwezo wangu naomba nifanye tu X-ray. Tukafanya X-ray ya shingo kwa sababu shingo ndo anailalamikia. Majibu yalipotoka hapakuwa na kitu cha maana sana kilichokuwa kinamuuma. Ilionekana tu shingo imekakamaa, hawezi kugeuka, lakini pia akaonekana amepata kama infection. Kwa hiyo mimi nikaendelea kumchunguza. Nini ukifanya unauma? Je, unapata ganzi miguuni? Akaniambia napata ganzi, napata moto mpaka kwenye vidole vya mikono. Kwa hiyo nikaendelea kuongea naye, nikagundua tatizo la huyu mama ni mgongo na sio shingo. Nikamlaza kitandani, akalalia tumbo. Nikaanza kutafuta kwa kutumia vidole vyangu ni pingili yake ipi ina shida. Tukagundua pingili tatu zina shida. Chini ya bega hapa, chini ya nini, nyuma hapa kwenye mabega, lakini katikati na kiunoni. Tumemfanyia mazoezi ni siku 4, anageuka, anainama, haamini. Wacha tuzungumze nao ili na wewe ujipatie ka ushuhuda ulipo uweze kutufikia. Sisi tunatumia miti shamba, miti ya nyumbani kuokoa maisha ya watu. Mtazamaji, niko na binti Eliza. Eliza ametokea Kigoma kama nilivyowaambia, na Eliza anaposoma atatuambia, lakini pia atatuambia alikuwa na hali gani wakati anakuja kwetu na ni nani alimwelekeza kuja kwetu. Eliza tunazungumza naye ili iwe kwa watoto wengine wenye changamoto kama ya Eliza, lakini wazazi bado hawajali yawezekana, au pia wazazi hawajajua ni wapi waende waweze kupata suluhisho. Eliza, umeng'aa uso, nilikupa hii eh?
Ndio.
Ndio imekufanya umekuwa hata wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye kioo eh?
Ndio.
Au ni kwa sababu umepona na hiyo inachangia, si ndio? Okay, Eliza, wewe unaitwa Elizabeth nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth John. Natokea Kigoma. Nasoma shule ya Mount Carmel Girls iliyopo Kigoma.
Sister wenu mkuu anaitwa nani?
Sister wetu mkuu anaitwa Sister Teres.
Niliongea naye kwenye simu, dada anaongea sijui ni Kiswahili cha Kihindi kile.
Tumaliza matibabu, apumzike, tumewasikitika, anaumwa sana. Yaani akikasirika anakuwa mkali. Ehe, Liza, mimi nataka unihadithie historia ya maisha yako mpaka umefika kwetu. Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu.
Kwa nani na nani?
Wa kwanza anaitwa Mary John, wa pili ni mimi ambaye naitwa Elizabeth John, wa tatu anaitwa Matthew John, wa nne anaitwa Efrasia John.
Efrasia yule mdogo mdogo alikuja na mama.
Ndio.
Hebu niambie, ilikuwaje mpaka ukafika kwetu? Ulishapita wapi? Usitaje majina ya zile hospitali ulizoenda. Taja tu nilishaenda hospitali nyingi, kama ni tano, kama ni sita, mpaka umefika kwetu. Ilikuwaje na ulikuwa unapitia changamoto gani?
Hospitali nilizopita ni nyingi, ni idadi yake zinaweza zikafika hata 4 ambazo nilipita, zilikuwa nyingi. Lakini baada ya kufika form 1 mwezi wa 4 I think, wazazi walipata namba wakati bado tukiwa tuko shule. Niliporudi mwezi wa 6, hali ilikuwa mbaya. Wazazi wakawa wamesema ikifika mwezi wa 9 tunaweza tukaja huku hospitali. Ilipofika mwezi wa 9 tulikuwa tumefunga likizo
Ambao ndio huu sasa mwezi huu.
Mwezi huu hapa tumefunga likizo za wiki 2. Ndio nikawa nimesafiri kutoka Kigoma kuja huku.
Hebu unakumbuka siku ya kwanza wakati naanza kukuuliza maswali ukawa unalia, nakwambia uamini kama utapona, unasema nimeshazunguka sana, nimekata tamaa. Kwa nini ulikuwa unalia sasa?
At the first time nilikuwa na huzuni sana na pia nilikuwa na furaha kwa sababu aliyenihudumia nilikuwa na shauku sana kumuona since I was young, na namshukuru kwa alivyofanya kwa nafasi yake.
Waliopita madaktari wengine.
Ndio. Na wengine walivyofanya. Hata hapa nilipofika alinihudumia toka nilipofika siku ya kwanza, alichukua muda kwangu kuweza kunihudumia.
Ambaye ni mimi hapa.
Ndio.
Sasa Eliza, sema ninakushukuru umenihudumia, umechukua muda wako, umenisikiliza, umenipenda kama mtoto wako, lakini mpaka hapa tulipofika kuna matumaini makubwa sana, kwa sababu pati tena yale maumivu, sasa hivi unatembea umenyooka, si ndio?
Ndio.
Darasani ulikuwa unawezaje kumudu?
Darasani nilikuwa najitahidi angalau, pamoja na kuwa nilikuwa na maumivu, lakini as long as how nilikuwa napambana.
Ni maumivu gani makali ulikuwa unayapata?
Maumivu yalikuwa ni kwenye mgongo, usawa wa kwenye maunganisho ya mgongo, kuanzia kwenye miguu, muda mwingine unakuta pakiwa na baridi kali, kwenye supu panavuta, nilikuwa naumia sana.
Na ulikuwa unapata ganzi na moto?
Ndio.
Na wakati uko shuleni unaendelea na masomo, ilikuwa ikikutokea hiyo hali, ulikuwa unafanya nini?
Mara nyingi nilikuwa nimeenda kabla tulipokuwa tumeenda mwezi wa kwanza, kulikuwa na dawa tulizotumia kutoka hospitali. Nilikuwa nazitumia za kuchua na nilikuwa naendelea kutumia. Nilipokuwa nasikia hali ya maumivu nilikuwa napaka.
Na umekunywa dawa za kupunguza maumivu kwa muda gani?
Nitokea I think toka darasa la tano, mpaka form one.
Darasa la tano. Darasa la tano, la sita, la saba, form 1 sasa hivi.
Ndio.
Ulikuwa kila siku lazima unywe dawa za kupunguza maumivu?
Nilipokuwa nipo darasa la kwanza, darasa la tano, la sita, na nilipokuwa darasa la tano na la sita, nilikuwa dawa za maumivu na meza zikitokea zimeisha, nilikuwa naagiza hospitali.
Kwa hiyo ukawa unaishi tu na dawa za maumivu?
Ndio.
Pole.
Na kufanya mazoezi pale hospitali.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Ulikuja kwetu, yawezekana kuna mtu aliona kwenye TV au tulimhudumia akakuleta. Ni nani alifanya ukafika kwetu?
Aliyefanya nikafika kwenu ni Mudi ambaye alishakuja hapa akahudumiwa.
Mudi ni nani?
Mudi ni mdogo wangu.
Ehe.
Yaani ni mdogo wangu wa sita.
Ehe.
Kwa hiyo ndio aliyokuja hapa akahudumiwa na yeye akaona amepata matibabu na amepona.
Alikuwa anasumbuliwa nini?
Alikuwa anasumbuliwa na
Ni nini alikuwa hawezi kufanya?
Alikuwa hawezi kuinama, hata kuchuchumaa pale chooni alikuwa hawezi. Kwa hiyo hata na chakula alikuwa hawezi kula vizuri. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo alikuwa nazo.
Asante sana Mudi, alikuwa ni mgonjwa wetu. Mudi alikuwa hawezi kuendesha gari, alikuwa hawezi kuchuchumaa, alikuwa hawezi kusimama muda mrefu. Lakini baada ya kufika kwetu Mudi aliendelea vizuri na sasa anaendelea vizuri kabisa, ni mzima. Kwa hiyo ninakuomba sana utakapotoka hapa ukawe balozi.
Ni kweli.
Ukiona mtu anaumwa mgongo, kwanza umekutana na watu wengi.
Yaani ni wengi ambao nimeshawaona.
Hapa uliokutana nao ni mtu gani amekugusa?
Yaani aliyonigusa ni yule kijana yule mfupi yule, siku ile ulikuwa unamwambia kwa kweli nakuona hata sura imekuja. Alikuwa amevaa t-shirt ya draft draft hivi.
Nani anaitwa, alitoka Kigoma. Ulimkuta kikanyaga ile carpet. Yule alitokea Kigoma, alikuja hapa. Alikuja hapa nikamwambia kwa nini mmeniletea mtu ambaye anataka kukata roho? Nikamwambia mpelekeni kwanza hospitali akafanyiwe matibabu, awekewe drip, akishapata nguvu ndo mje. Aligoma, alisema dada nitafia hapa Kwa hiyo tuliendelea naye, kweli ameendelea vizuri na mpaka sasa amesharudi Kigoma.
hapa hapa.
Nimeongea na familia yake, walifanya sherehe kwa sababu walikuwa wameshakata tamaa Kwa hiyo tusidharau dawa za nyumbani, tusidharau miti shamba.
kabisa. Shamba,
Huyo ni mmoja. Mwingine
walikuwa wawili pia, nilimkuta baba mmoja naye alikuwa hapa na yeye nikamuona, yani afya yake ilikuwa yani hafifu kabisa. Naye nikaona alikuwa na changamoto kubwa, lakini mpaka sasa hivi simuoni, ni kwamba ameshapona, amerudi.
Wakati umekuwa hapa, mara nyingi mnakaga pale nje, wagonjwa mnakutana wengi wengi, mmekuwa mkizungumza nini?
Nyumbani kwake. Ndiyo. Kwa kweli kwa tunazungumza tunasema hivi, kweli hii mitishamba itatuponyesha au ndo ile tunapoteza hapa muda afu baadaye tena unatoka hapa hujapona, na wakati huo uenda umeshatoa hela alafu tena unaenda kuanza upya matibabu mengine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatupa toa wasiwasi, lakini hiyo wasiwasi mimi nimeshaiondoa kwa sababu tayari nimeshapona.
Na kuna mtoto hapa anaitwa Elizabeth. Eliza amekuwa mara nyingi unakutana naye hapa. Na Eliza alivyokuja hivi ulimkuta au yeye alikukuta?
Eliza yupi?
Yule binti mdogo aliyetoka Kigoma.
Aha, yule nafikiri tulifika siku moja.
Uliona hali aliyokuwa nayo?
Alikuwa na hali mbaya, amejipinda kwa kweli hivi.
Alikuwa anatembea upande upande.
Lakini sasa hivi anatembea amenyooka.
Asante mtazamaji, huyu ni Winifrida. Asante sana kakaangu Mudi, asante kwa kumhudumia sister, anaendelea vizuri na kesho anarudi Mara, anarudi mkoani Mara. Winifrida, chonde chonde usiende kubeba mizigo miezi 4.
Sawa. Sawa.
Chonde chonde usifanye kazi nzito.
Sawa. Sawa.
Mgongo wako ulikuwa una shida na ndio ulipelekea shingo yako kukakamaa, na sio shingo peke yake.
Kakama.
Kwa hiyo pingili ya mgongo ikiingiliwa changamoto, mtu mwingine anaweza kupata tezi dume, mwingine kizazi, mwingine macho, yaani magonjwa ini, figo, vingi vinatokea mgongoni.
Sawa. Kwa kweli hata macho, yani nilikuwa nikiona, yani naona kama nyota vile, yani mpaka nifanye hivi.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi naona vizuri, hata jua liwake kabisa.
unaona ilienda kuathiri mpaka mishipa ya macho. Kwa hiyo siku nyingine usikae na maradhi nyumbani muda mrefu. Tafuta kama hivi muda amekwambia, wewe ukitoka hapa mwambie na mwingine na mwingine na mwingine, kuwaokoa.
Ni kweli, ni kweli.
Na unasali wapi?
Nitaokoa. Nasali nani Katoliki.
Uende ukatoe ushuhuda.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Uokoe. Unaona umesha kariri kukaa hivi. Sasa hivi umepona, hata umekariri
Yani nitakuwa unajua nini? Sasa kilichopo ni mazoezi. Ya kuwa nikiwa nimekaa, sasa huku nikienda hivi, sasa niwe naenda hivi.
Huwa unafanya hivi, hebu zungusha shingo.
Kwa sababu huku ndo kulikuwa na
Palikuwa pameshakakamaa. Kwa hiyo hebu zungusha shingo.
unaona hivi.
Yes, huku. Jamani, hichi kichwa kilikuwa kijigusi. Mtazamaji, niko na anti yake Elizabeth, shangazi. Shangazi ni dada wa baba.
Ndio.
Kwanza ninakupenda, unampenda sana wifi yako.
Asante.
Yaani Mungu akubariki. Unajua mawifi ndugu, mawifi ni vichomi hatari.
Amen.
Kwa hiyo ninakushukuru pia kwa kuwapokea, nakushukuru kwa kuwaleta, nakushukuru pia kwa kuishi nao pia.
Ndio. Amen.
Hebu kwa kifupi kabisa ni tuambie, Eliza alikuwa na changamoto yake ilikuwa imeshafikia kiasi gani, na nyie kama familia mlikuwa mmeshaiona vipi?
Kwa ujumla shida ya Eliza ilikuwa imeshafika kiwango cha, yani tumeshafikia kukata tamaa. Ila pia tunamshukuru Mungu kwa taarifa hizi ambazo zinarushwa katika vipindi mbalimbali. Babake aliweza kuona katika Channel 10, akawa amechukua namba za simu, mkaweza kuwasiliana, na siku ya Jumamosi wakawa tumeanza kuja hapa kufuata maelekezo, na Jumatatu tukaanza tiba. Kwa ujumla Eliza alikuwa akilala hawezi kugeukia upande mwingine, akilalia upande ni huo huo, na vile vile alikuwa hawezi kufanya kazi za kuinama kama kuosha vyombo, kudeki alikuwa hawezi, kufua, hata kubeba tu maji ya kwake ya kuoga alikuwa hawezi. Kwa hivyo vyote hivyo tulikuwa tunamfanyia.
Sasa shuleni alikuwa anaishije?
Shuleni dada yake ndio huwa anambebea maji, anasoma na dada yake.
Anasoma na dadake tu bado.
Kwa hiyo kwa ujumla ilikuwa ni changamoto, ila tunamshukuru Mungu saizi nalala naye mimi naona analala anageuka upande mwingine, analalia tumbo alikuwa hawezi, analalia mgongo alikuwa hawezi. Sasa hivi anachota maji mwenyewe, anaenda bafuni, anaenda anaoga. Kwa ujumla alikuwa hawezi, sasa hivi anafanya.
Kitu ambacho alikuwa hawezi. Sasa ninachowaomba, bado nahitaji Eliza aishi yale maisha aliyokuwa anaishi kwa angalau kwa miezi 4, kwa sababu yawezekana Eliza alianguka akiwa mdogo, pingili zake zikawa zimepishana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama pingili ya Eliza ilikuwa imepishana na hizi nyingine zilipata changamoto, unajua pia mtu pingili inapokuwa ina shida moja, anaambiwa kufanya mazoezi, Au anaambiwa nenda kachue. Mtu anapomchua hafuati taratibu zinazotakiwa. Kwa hiyo anaenda kuathiri na pingili nyingine na nyingine tena kutokana na mazoezi anayofanya. Kwa hiyo ninawaomba tu Eliza akae bado miezi 4 akiishi kwa tahadhari, asifanye kitu kizito, asibebe vitu vizito, aishi vile vile alivyokuwa anaishi.
Sawa.
Na atakaporudi shule nitaomba awe anakuja mara moja kwa mwezi. Nitamwandikia tarehe za kuja.
Okay, sawa.
Kwa sababu sasa hivi anaendelea vizuri, hata nuru ya uso inaonekana. Si tofauti na alivyokuja alikuwa analia. Mamake niliongea naye akaniambia Eliza alikuwa anatuvuruga familia nzima.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ninawashukuru sana. Na okay, wakati unakuja hapa na Eliza umekutana na watu wengi sana hapa.
Ndio.
Na katika wale watu uliokutana nao hapa ni mgonjwa yupi ambaye amekugusa baada ya kupata matumaini ya kupona?
Wa kwanza kabisa ni Eliza. Na wa pili kuna mama alikuja hawezi kugeuka, alikuwa na shida ya shingo. Sasa hivi anageuka. Na pia amenipa matumaini kwamba hakika Mungu yupo na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo watu tusikate tamaa, matibabu yapo.
Lakini pia kuna yule mwingine ametokea mkoa gani huyu dada? Ametokea mkoa anyway, Wa jana katokea mkoa gani?
wa jana. Sifahamu katokea wapi.
Jamani, nilivyoanza kumhudumia yule dada alikuwa analia. Ulisikia?
Yeah.
Alikuwa analia kwa sauti kila unapomgusa panauma. Mungu wangu we, mamangu nakufa we, Mungu wa mazoezi gani ya leo? Lakini leo unamuona anatembea.
Na amefanya mwenyewe asubuhi pia.
Amefanya mwenyewe.
Yale ya mwanzo.
Lakini anasema maendeleo yake Tumshukuru Mungu.
yuko vizuri. Kabisa. Mungu.
Yule lazima nikae naye hapa siku 10.
Okay.
Yule hakuna mjadala. Siku 10 namaliza naye.
Okay.
Kwa sababu alifikia mahali sasa hata kinywa dawa za kupunguza maumivu, maumivu hayapungui. Akasema daktari alimwambia wewe utaishi kwa dawa za maumivu na mazoezi. Lakini ya mazoezi hawezi kufanya.
Ndio.
Dawa za maumivu hazipunguzi maumivu. Kwa hiyo anaumwa, anapata ganzi, anapata moto, lakini anaumwa mwili mzima. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Eliza, nilikupa hii. Kwa hiyo uendelee kutumia eh. Basi nimpe na anti.
Asante sana, nashukuru dokta.
Upendeze. Si unaona Eliza kameng'aa sura, kametaradadi.
Nashukuru sana.
Mamake mbona hajaja?
Mamake amebaki na mtoto.
Mamake?
Amebaki na mtoto kufuafua.
Anyway, nitamuona Jumatatu.
Nadhani.
Haya, asanteni sana.
Asante.
Mtazamaji, nilikuwa na anti pamoja na Eliza, lakini pia umemuona Winifrida ambaye huyu amemwongelea, alikuwa hawezi kugeuka, lakini sasa hivi anageuka, anainama na anafanya yale ambayo alikuwa hawezi kufanya. Asante, tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu. Una changamoto, tupigie simu. Hakuna kufa kizembe. Anayeruhusu wewe ufe ni Mungu. Kama Mungu hajaruhusu ufe, basi jipambanie. Una tezi dume, usilale. Una vidonda vya tumbo, tupigie simu. Kuna maradhi mengine tunakuhudumia ukiwa huko huko ulipo. Vidonda vya tumbo tunakuhudumia, unatuambia tumepima imekuwaje, tezi dume, lakini pia sukari, presha, ngozi. Kuna watu wana shida ya ngozi, watoto wana vibarango vilivyoshindikana, tupigie simu. Unapata moto miguuni, unakufa ganzi miguuni, usichukulie poa. Kuna siku hiyo ganzi itakulaza kitandani, tena kitanda cha ICU, au kama sio ICU utakuja kukaa na hautosimama tena, kwa sababu kama pingili yako ya mgongo imepishana na unapata ganzi, unapata moto, huna sukari, huna presha na unapata hizo ganzi, rafiki yangu usichukulie poa. Lakini kama una sukari, una presha na unapata ganzi, watu wanapata ganzi usiku hawalali, nipigie simu. Ni mara moja tu ganzi yako inaisha na unalala vizuri, unaondokana na hizo changamoto ukiwa huko huko ulipo. Uliyepita kwetu, wengi hawapendi kuonekana kwenye kideo. Kama umepita kwetu naendelea kunifuatilia, tafadhali linda afya ya mgongo wako. Bye bye.